Nam. Kwa mara nyingine tena tunakutana tena kwa moyo mkunjufu kabisa na kwa bashasha nyingi katika The Talk to God. Langu jina naitwa Mnete The Son. Unaweza kunipata kwa nambari za simu 0715 303135. Hivi umeshawahi kutoa ahadi ukaona vigumu kuitimiza? Kumwahidi mtu kumpa zawadi fulani na ukaona tabu kuitimiza, yaani kutoa ahadi ya zawadi ya kitu ambacho baadaye ukaona vigumu kuitimiza, yaani kutoa ahadi ya kitu au vitu. Je, ushawahi kukutwa na kitu kama hicho? Yaani ahadi yako uliyotoa mwenyewe inaweza kukufunga kutokana na kushindwa kuitimiza. Basi tuangazie nini hasa namaanisha. Je, unamtambua Yeftha, mwamuzi hodari wa Israel? Yeftha anakaa wakati wa Israeli hawamwabudu Yehova tena, wanafanya mabaya sana. Yehova anawaruhusu Waamoni wawaumize. Hilo la wafanya Waisraeli wamlilie Yehova kwamba tumekosea nini? Tafadhali utusamehe. Tunakuomba Mungu Mwenyezi utuokoe. Watu wanatubu mabaya waliofanya, wanaonyesha kutubu kwao kwa kumwabudu Yehova tena. Yehova anawasaidia tena. Yeftha anachaguliwa na watu akapigane na Waamoni wabaya. Yeftha anataka sana Yehova amsaidie vitani. Basi anamwahidi Yehova kwamba ikiwa utanisaidia nishinde vitani wale Waamoni, mtu wa kwanza kutoka nyumbani kwangu kuja kunilaki nilipokuwa mimi, ndipo nitakupa huyu mtu. Yani atatoa zawadi ya mtu wa kwanza ambaye atamtembelea nyumbani mwake. Atampatia mtu huyo kwa Mungu Mwenyezi. Yeftha alimwahidi Mungu. Yehova anasikiliza ahadi ya Yeftha, naye anamsaidia vitani, anashinda. Yeftha anaporudi nyumbani kwake, unajua nani wa kwanza kutaka kumlaki? Ni binti yake, mtoto wake mmoja wa pekee. Binti huyu alikuwa pekee sana kwa Yeftha. Ndipo Yeftha akaanza kulia, unanihuzunisha sana mwanangu, lakini nimemwahidi Yehova, siwezi kuvunja ahadi hiyo. Binti Yeftha anapojua ahadi ya baba yake, kwanza anahuzunika sana, maana ataacha baba na rafiki zake, lakini atatumia maisha yake yote akimtumikia Yehova katika hema yake huko Shilo. Basi anamwambia baba yake kwamba ikiwa umemwahidi Yehova, basi timiza agano lako. Ndipo binti Yeftha akaenda Shilo na anamtumikia Yehova maisha yake yote katika hekalu lake. Kila mwaka wanawake wa Israel wanamtembelea huko siku 4 kwa mwaka. Watu wanampenda binti Yeftha kwa sababu ni mtumishi mzuri wa Yehova. Naam, basi tukirejea katika kitabu takatifu cha Biblia, katika kitabu kile cha Waamuzi, katika ile sura ya 10 aya ya 6 mpaka 18, nayo inasema: kisha wana wa Israeli wakafanya tena yaliyo maovu mbele za macho ya Bwana, wakamtumikia Maabali na Maashtorethi na miungu ya Shamu na miungu ya Sidoni na miungu ya Moabu na miungu ya wana wa Amoni na miungu ya Wafilisti, nao wakamwacha Bwana wala hawakumtumikia yeye. Hasira za Bwana zikawaka juu ya Israel, akawauza na kuwaua mikononi mwa Wafilisti na mikononi mwa wana wa Amoni. Nao wakawasumbua na kuwaonea wana wa Israeli mwaka huo. Waliwaonea wana wa Israeli wote waliokuwa ng'ambo ya pili ya Jordan katika nchi ya Waamori iliyoko huko Gileadi muda wa miaka 18. Wana wa Amoni nao wakavuka Jordan ili wapigane na Yuda na kupigana na Benjamin na nyumba ya Efraimu. Basi hivyo Israeli walikuwa wanasumbuliwa sana. Ndipo wana wa Israeli wakamlilia Bwana wakasema, sisi tumekufanyia dhambi kwa sababu tumemwacha Mungu wetu na kuyatumikia Maabali. Naye Bwana akawaambia wana wa Israeli, Je, sikuwaokoa ninyi na hao wa Misri na Waamori na wana wa Amoni na Wafilisti? Hao Wasidoni nao na Waamaleki na Waamoni waliwaonea, nanyi mlinililia, nami niliwaokoa na mikono yao. Lakini mmeniacha mimi na kuitumikia miungu mingine. Basi kwa ajili ya hayo mimi sitawaokoa tena. Haya, nendeni mkaililie hiyo miungu mliyoichagua, na hiyo iwaokoe wakati wa kusumbuka kwenu. Wana wa Israeli wakamwambia Bwana, tumefanya dhambi. Utufanyie yote unayoyaona kuwa ni mema, lakini tuokoe, twakusihi siku hii ya leo haya tu. Nao wakaondoa hiyo miungu ya kigeni iliyo kati yao, nao wakamtumikia Bwana, na roho yake ilihuzunika kwa sababu ya msiba wa Israeli. Wakati huo wana wa Amoni walikutana pamoja, wakapanga marago huko Gileadi. Wana wa Israeli nao wakajikusanya wakapanga marago Mispa. Na hao watu wakuu wa Gileadi wakaambiana wao kwa wao, je, ni mtu yupi atakayeanza kupigana na wana wa Amoni? Yeye atakuwa ni kichwa juu ya wenyeji wote wa Gileadi. Naam, tukiangazia sasa katika kitabu takatifu cha Biblia, katika kitabu kile cha Waamuzi, katika ile sura ya 11 aya ya kwanza mpaka 40, nayo inasema: basi huyo Yeftha Mgileadi alikuwa mtu shujaa sana, naye alikuwa ni mwana wa mwanamke kahaba. Gileadi akamzaa Yeftha. Mkewe huyo Gileadi akamzalia wana, na hao wana wa mkewe hapo walipokuwa wamekuwa wakubwa, wakamtoa Yeftha na kumwambia, wewe hutarithi katika nyumba ya baba yetu, kwa sababu wewe yu mwana wa mwanamke mwingine. Ndipo Yeftha akawaambia hao nduguze, akakaa katika nchi ya Tobu, na watu mabaradhuli walikwenda na kutangamana na Yeftha, wakatoka kwenda pamoja naye. Ikawa baadaye wana wa Amoni wakapigana na Waisraeli. Ikatukia hapo wana wa Amoni walipopigana na Waisraeli, wazee wa Gileadi wakaenda kumtoa huyo Yeftha katika ile nchi ya Tobu. Wakamwambia Yeftha, njoo wewe uwe kichwa chetu, ili tupate kupigana na wana wa Amoni. Yeftha akawaambia wazee wa Gileadi, je, ninyi hamtanichukia mimi na kunifukuza nitoke katika nyumba ya baba yangu? Basi kwani kunijilia hivi sasa wakati mlio katika taabu? Wazee wa Gileadi wakamwambia Yeftha, kwa ajili ya hayo, kwa sababu tumegeuka kukuelekea wewe tena, ili uende pamoja nasi na kupigana na wana wa Amoni, nawe utakuwa kichwa chetu juu ya wenyeji wote wa Gileadi. Basi Yeftha akawaambia wazee wa Gileadi kwamba mwanirejeza kwetu tena ili kupigana na wana wa Amoni, naye Bwana akiwatoa mbele yangu, je, mimi nitakuwa kichwa chenu? Wazee wa Gileadi wakamwambia Yeftha, yeye Bwana atakuwa shahidi kati yetu, hakika yetu tutafanya sawasawa na neno lako. Ndipo Yeftha akaenda pamoja na wazee wa Gileadi, na hao watu wakamfanya awe kichwa tena mkuu juu yao. Na Yeftha akanena maneno yake yote mbele ya Bwana huko Mispa. Basi Yeftha akatuma wajumbe waende kwa mfalme wa wana wa Amoni akasema, je, wewe una nini hata umenijilia kupigana juu ya nchi yangu? Mfalme wa wana wa Amoni akawajibu hao wajumbe wa Yeftha, kwa sababu Israeli walitwaa nchi yangu hapo walipokwea kutoka katika nchi ya Misri, tokea Amoni mpaka Yaboki na hata Jordan. Basi sasa rudisha hizo nchi tena pasipo matata. Yeftha akatuma wajumbe mara ya pili, wakaenda kwa huyo mfalme wa Waamoni. Akamwambia Yeftha akuambia hivi, Israeli haikuitwa nchi ya Moabu wala nchi ya wana wa Amoni, lakini hapo walipokwea kutoka Misri na Israel walinena katika bara hata kuifikia bahari ya Shamu na kuifikiria Kadeshi.
Ndipo Israeli wakatuma wajumbe waende kwa mfalme wa Edomu wakisema, na kuomba sana unipe ruhusa nipite katika nchi yako. Lakini mfalme wa Edomu hakusikia. Ni vivyo wakampelekea wajumbe mfalme wa Moabu, wala yeye hakukubali. Basi Israel wakakaa katika Kadeshi. Kisha akaenda nyikani na kuizunguka hiyo nchi ya Edomu na nchi ya Moabu. Nao wakapita upande wa mashariki wa nchi ya Moabu, wakapanga marago upande wa pili wa Arnoni, wala hawakuingia ndani ya mpaka wa Moabu, kwa maana Arnoni ilikuwa mpaka wa Moabu. Kisha Israel wakatuma wajumbe waende kwa Sihoni mfalme wa Waamori, mfalme wa Heshboni. Israel wakamwambia, twakuomba utupe ruhusa tupite katika nchi yako mpaka mahali pangu. Lakini huyo Sihoni hakuwaamini Israel ili wapite ndani ya mpaka wake, bali Sihoni akawakutanisha watu wake wote, nao wakapanga kambi katika Yahasa, wakapigana na Israel. Bwana Mungu wa Israel akamtia Sihoni na watu wake wote mikononi mwa Israel, nao wakawapiga. Basi Israel wakaimiliki hiyo nchi ya Waamori wenye kukaa nchi hiyo, nao wakaumiliki mpaka wote wa Amori, tokea Arnoni hata Yaboki, tokea hiyo bara hata Yordan. Basi sasa yeye Bwana Mungu wa Israel amewaponya Waamori watoke mbele ya watu wake Israel, na wewe wataka kuwatamalaki? Je, wewe hutakitamalaki hicho ambacho huyo Kemoshi Mungu wako akupa kukitamalaki? Kadhalika awaye yote ambaye Bwana Mungu wetu amemfukuza atoke mbele yetu, hao ndio tutakaowatamalaki. Na wewe sasa, je, umwema kuliko Balaki mwana wa Sipori, huyo mfalme wa Moabu, kwa lolote? Je, yeye alishindana na Israel au kupigana nao? Wakati Israel walipokuwa wakikaa Heshboni na miji yake, na katika Aroeri na miji yake, na katika miji hiyo yote iliyo huko kando ya Arnoni, muda wa miaka 300, mbona ninyi hamkuipata tena katika majira hayo? Basi mimi sikukufanyia wewe dhambi, lakini wewe unanitenda uovu kwa kupigana nami. Yeye Bwana, yeye mwamuzi, na awe mwamuzi hivi leo kati ya wana wa Israel na wana wa Amoni. Lakini mfalme wa wana wa Amoni hakuyasikiza hayo maneno ya Yeftha aliyompelekea. Lakini kumbuka, kitendo cha kufanya ahadi mbele za Mungu hakika ni deni kubwa sana kwake. Hivyo wapaswa kutimiza ahadi yako juu ya zawadi au jambo uliloahidi mbele ya Bwana. Na huo ndio mwisho wa hadithi hii ya 53, ahadi ya Yeftha mbele ya Bwana. Lakini kumbuka, kamwe unatakiwa kutekeleza ahadi ambayo umeweka mbele za Bwana. Yani, uwe mtu mwenye kutekeleza ahadi yako kwa kitu ulichokiahidi au jambo uliloahidi mbele ya Bwana. Basi yakupasa kutekeleza ahadi hiyo. Yaweza kuwa zawadi ama yaweza kuwa maneno, basi kamwe wapaswa kutekeleza ahadi yako, kwa kuwa hilo ni deni kubwa sana mbele za Bwana, kama vile ahadi ya Yeftha ilivyotimia mbele za Bwana kwa kumtoa binti yake mbele za Bwana. Naam, na huo ndio mwisho wa hadithi hii nzuri ya 53, ahadi ya Yeftha mbele za Bwana. Langu jina naitwa Mnete The Son. Unaweza kunipata kwa nambari za simu 0715 30 31 35. Mpaka wakati mwingine, asante.